Kanyaga hofu zako ufurahie maisha yako zaidi. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa katika maisha yao kwa sababu ya hofu. Hofu ya kukataliwa, hofu ya kutokupendwa, hofu ya kutokubaliwa, hofu ya kudharauliwa au kuchekwa. Hofu ni sehemu ya maisha. Tumeumbwa na kiwango fulani cha hofu ili kutusaidia kuweza kuepuka mambo ambayo yanaweza kuwa hatari kwa uzima wetu. Lakini hofu inapofikia hatua inakuzuia kufanya mambo mazuri ambayo yangechangia kwa wewe kufurahia maisha yako zaidi, hofu hiyo inapaswa ipigwe vita. Na moja kati ya njia nzuri ya kuipiga vita ni kuisukuma irudi inakotoka. Unaisukumaje hofu inakotoka? Pale unapoanza kuona kwamba hapa nimeingiwa na woga juu ya jambo fulani, anza kuiangalia ile hofu kama vile ni mtu. Hivi ni kweli huyu ana uwezo wa kunidhuru? Ni kweli hii hofu nilionayo kweli inaweza ikaleta kile ambacho nakiogopa kitokea? Ni kweli watu watanicheka? Ni kweli kwamba sitakubaliwa? Na kweli hapa nitakataliwa? Tambua kwamba hakuna mtu ambaye atakupa kidonge umeze usiwe na hofu kabisa juu ya mambo unayoogopa. Usitegemee kwamba kuna mganga ambaye atakupa dawa umeze au unywe au ujipakae hofu iondoe katika maisha yako. No, hofu ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kuicontrol hofu ile. Kwa hiyo usitegemee kwamba kuna mtu atakuja atakuvuta kutoe pale ulipo unapoishi maisha ya hofu ambayo yanafanya ukose raha katika maisha yako. Unaruhusu watu wakuonee, wachezee akili yako, wachezee maisha yako, wachezee uzima wako, kwa sababu unaogopa kusema kwamba naumia, sipendi hii hali. Napenda nikwambie, haipaswi kuwa hivyo. Wewe ndio mwenye wajibu wa kupigania maisha yako ili ufurahie kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo anza kuchukua hatua leo ya kupambana na hofu yako. Fanya jitihada za makusudi. Usisubiri mpaka uanze kujisikia sikia kusema hapana mahali ambapo unataka useme ndio, lakini moyoni mwako unasema hapana. Mdomoni unasema ndio, lakini moyoni unasema hapana. Moyoni unasema, mdomoni unasema hapana, lakini moyoni unasema ndio. Hayo yapo. Kwa hiyo usisubiri uanze kujisikia. Mmoja akaimba kanyaga kanyaga. Lazima ujifunze jinsi ya kuitawala hii hisia ya hofu na kuikanyaga chini ukaenda mbele. Hilo ni jambo la msingi sana. Unajua kitu ambacho unapaswa ukifanye, lakini ukifanyi kwa sababu unasubiri uanze kujisikia wa una nguvu na ujasiri wa kukifanya kile kitu. Haipaswi kuwa hivyo. Anza kuchukua hatua za makusudi zenye nia ya kutaka kuishinda hii hofu isitawale maisha yako. Usifanye maamuzi yanayoongozwa na hofu. Japokuwa unaogopa, jisukume kwenda mbele. Utaiona ile hofu kumbe ilikuwa si kitu, ilikuwa ni kama moshi tu umepita. Ulikuwa unafikiria ni ukuta, kumbe ilikuwa ni ukungu tu umepita. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba uanze kujijengea tabia ya kupambana na hisia za hofu. Jambo la msingi ufahamu kwamba hii ni safari. Ni safari ambayo utapiga hatua moja, ya pili, ya tatu, mwisho utafika pale unapotaka. Utakuwa huru mbali na uonevu wa pepo huyo wa hofu. Jiulize, unachokiogopa haswa ni nini? Utapigwa? Utanyongwa? Au itakuwaje? Alafu jiangalie mwenyewe, hivi kweli nastahili kuishi maisha ya hofu maisha yangu yote? Hapo tuko kwenye hatua ya kwanza ya kupata ushindi, ukijua kwamba hustahili, hupaswi kuishi maisha ya hofu, hupaswi kuishi maisha ya kimaskini, hupaswi kuishi maisha ya kuteswa. Hapo ni hatua ya kwanza ya kuishinda hofu hiyo, kwa sababu Yesu akasemaje? Utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru.